Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Kenge sio mamba, ila mamba anatokana na mamba. Sasa je, kenge anatokana na nani? E bwana, ni moja kati ya issue kubwa sana imeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyoelewa, WCB ni moja kati ya sehemu ambayo kumekuwa kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana, akiwemo Harmonize, Rayvanny, Lavalava, Mbosso. Ni wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye tasnia ya burudani. Lakini kuna tetesi ambazo zimeendelea kusemekana kuhusiana na issue nzima ya Harmonize ambaye kiukweli amekuwa akifanya harakati zake kama mtu binafsi, na tunaelewa ni mmoja ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye amekuwa akihaso sana na lifestyle yake mpaka anafika hapo ilikuwa ni ngumu sana. Ni mtu ambaye alipambana mpaka kufikia hapo, lakini kuna mambo ambayo yameendelea chini chini na mambo ambayo waga yanakuwaga chini ya carpet, na sisi waga tunakuletea stories hapo ambazo waga zinakuwa zimefunikwa. Kwa hiyo sisi tunakufunulia alafu tunakupa na wewe unapata kushare na kujua mambo mengi zaidi ambayo yameendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. As a Planta Media, tunaweza tukasema kwamba tumekuwa tukishirikiana na wewe kwa ukaribu zaidi kuhusiana na trending news ambazo zimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa issue ambayo ilikuwa inaongelewa kuhusiana na Harmonize kutoka WCB imeweza kutrend sana na mpaka mwanadada Mange Kimambi ambaye mara nyingi amekuwa akiongea vitu ambavyo vinatokea. Ni mtu ambaye waga anatoa news ambazo kiukweli waga zinakuwa sometimes zinakuwa za kweli. Tunakumbuka mara ya mwisho aliweza kuongelea swala la Lowassa kuweza kurudi CCM. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea pia, na hicho kitu aliweza kuongelea before. Hata kuna issue nzima ambayo ameweza kuongea mwanadada Mange Kimambi ambaye waga ni mbea pia, ambaye anaongea vitu ambavyo waga ni vya msingi. Ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba utabiri wa hali ya hewa, huyu dogo hana muda mrefu Wasafi, kesha kuwa too big kuendelea kubaki kwenye shadow ya Diamond Platnumz. Hapa anamuongelea Harmonize. Anasema kwamba nikiandika mengi nitaambiwa mchonganishi, so nitaishia hapo. Ila ndo hivyo, hana muda mrefu Wasafi, anasepa. Hope I'm sure anajipanga tu management mpya na vitu vingine kama hivyo viweze kuendelea, na jinsi ya kukwepa contract yake Diamond Platnumz. Na ndo maana dogo anajiweka vizuri na radio zingine ili akitoka WCB apokelewe fresh upande wa pili. Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuviona kwa mtu mzima Harmonize ni moja kati ya watu ambao ameendelea kushikamana na kufanya issue zake, na kitu kikubwa zaidi tunaona ameweza kuungana na wasanii wengine na amekuwa akifanya vitu ambavyo tunaweza tukasema hii ni point ambayo kiukweli inaweza ikasababisha Harmonize aweze kuondoka pale WCB, kwa sababu tumeona ameweza kushirikiana kwenye misiba ambayo imeweza kutokea, ambayo ilisemekana kwamba Diamond Platnumz hawezi kutokea kwenye misiba kama hii hapo, lakini Harmonize ameweza kutokea vizuri na anashirikiana vizuri na wasanii wenzake ambao kiukweli tunaweza tukasema labda wana beef na Diamond Platnumz, lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti. Mfano mzuri tunaweza tukasema ni kwamba ni wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri na ambao wako nje ya nchi. Kwa mfano kuna statement ambayo inasemekana hivi, yani inasomeka hivi: and it makes sense why Dogo atasepa. Huku Marekani mastaa wakubwa wakiwasaini watu kwenye lebo zao, hao wasanii wana blow up kushinda hata huyo msanii aliyemsaini. Kwa mfano Usher alipomchukua Justin Bieber, Justin akafika akawa star kushinda Usher, au Jay-Z kwa Rihanna, au Lil Wayne alipomsaini Drake na Nicki Minaj, wote walikuwa wakubwa zaidi yake. Ila kwa Diamond Platnumz, msanii ambaye anamsaini yeye waga hamruhusu akuwe zaidi yake, wote lazima wawe chini yake. Hii inamaanisha kwamba kwa Diamond Platnumz imekuwa tofauti sana. Kwa design kama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao huenda yeye hataki kuona wasanii wanakuwa juu yake, na ndio maana kuna statement kama hii ambayo imeweza kuongelewa. Hii inamaanisha kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii anataka kubaki kwenye peak yake na hataki kuona mtu mwingine ambaye labda anakuja kuchukua nafasi yake. Sasa huenda hii ikawa sababu ya Harmonize kuweza kukimbia WCB Na kuweza kujitegemea, au wewe unalichukuliaje hapo swala? Lakini moja kati ya statement kubwa sana ambayo imeweza kutolewa na mwanadada Mange Kimambi, kama tunavyomuelewa, ni mmoja kati ya watu ambao ameendelea kufanya vizuri sana kwenye umbea, na ni mmoja kati ya watu ambao waga anatoa taarifa alafu anazifuta design kama ni za ukweli na hataki jam sana. Ni moja kati ya story kubwa sana ambayo tumeweza kusogezea mtu wetu wa nguvu ambaye ameendelea kutupa support. Na kukumbusha tu kwa ambaye huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza subscribe alafu usisahau kutani on notification ili kuwa wa kwanza kupata hizi hapa update zote. Happy birthday to you Khalid Juma, mwanangu huyu, CEO and founder of Planta Media. Mimi na sign out until the next time.